Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo hasa katika uwanja wa kisiasa. Breaking news ama sad news ambazo tumezipokea katika meza yetu ya habari ni wazi kwamba gavana wa kaunti ya Siaya James Aggrey Orengo anusurika kifo cha ghafla huku akiokolewa. Habari hizi zinamaanisha nini? Hayo ndiyo tunaenda kuangalia katika kanda hii, ni kueleza ni kivipi ameweza kunusurika, ni kivipi ameokolewa, na ni kipi ambacho kimefanyika na sababu ni zipi ambazo zimechangia hayo kushuhudiwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, nyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe na uwasha kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya Jumamosi, hali ya sintofahamu iliweza kushuhudiwa. Mzazi wa mbunge wa Seme Dr. James Wambura Nyikal alikuwa anazikwa. Sasa kulikuwa na sherehe ya mwisho ya maziko, sherehe ambayo iliwaleta pamoja viongozi mbalimbali haswa wa Linda Mwananchi, Linda Ground wa serikali ya UDA kuhudhuria mazishi hayo. Kilichofanyika huwezi kuamini, nitakuonyesha kwa kanda ili tushuhudie pamoja. Gavana James Aggrey Orengo alifika kwa mazishi yale vizuri, akapokelewa vizuri, shangwe na vigelegele zikatanda hewani wakati aliingia. Ikumbukwe yeye anatoka kutoka mrengo ule wa Edwin Sifuna unaojulikana Linda Mwananchi. Ghafla bin kuna wakora ambao ni wahuni vile inadaiwa, kabla ya yeye kukabidhiwa kipaza sauti ili kuzungumzia waombolezaji, wakora ambao walikuja na seneta wa kaunti ya Kisumu Tom Ojienda walianza uvamizi na kushambulia James Orengo, jambo ambalo liliweza kusababisha Orengo kuokolewa ili asije akauawa, kwa sababu hali ya wasiwasi, taharuki, sintofahamu, tafaruku uliweza kushuhudiwa miongoni mwa waombolezaji. Naomba tukaweze kutazama vile hali ilivyokuwa, jambo ambalo liliweza kumlazimisha Orengo kuondoka kwa mazishi. Hali iliweza kubadilika, lakini James Orengo na yeye alikuwa amejiandaa vilivyo. Hakuna yule ambaye angemuweza kwa sababu alikuwa na watu wake, maana anaelewa Kisumu ni Kisumu. Akaokolewa, lakini hakukubaliwa kuzungumza. Sasa wakora hawa inadaiwa ni wa Seneta James Nyikal na hawa wa Linda Ground wa kina Gladys Wanga ndio walikuwa na hawa wahuni. Na jambo hili kushuhudiwa katika kaunti ya Kisumu sio mara ya kwanza kutendeka. Seneta wa kaunti Ya Vihiga Godfrey Osotsi aliweza kuvamiwa katika kaunti ya Kisumu wakati alikuwa kwa kinyozi kunyolewa. Alivamiwa akashambuliwa, jambo ambalo lilionekana kuwa taharuki kubwa, akasafirishwa kwa ndege hadi hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi, akashughulikiwa kimatibabu. Hivi majuzi wakati seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka alipokuwa anasafiri kutoka mkutano ambao walikuwa nao kule Western, alipofika Kisumu aliweza kuzuiliwa na kuambiwa ingia kwa gari lako, nenda, hatutaki mambo ya one term hapa. Kwa hivyo Kisumu sasa hivi inaaminika kwamba kuna mtafaruku wa kisiasa na sintofahamu ambayo inasababisha watu kujipanga kama seneta Orengo aliokolewa akanusurika kifo ambacho kiliweza kushuhudiwa kwa waombolezaji. Kwa nini haya tunaendelea kuyashuhudia na ni kipi ambacho kiliweza kusababisha Orengo kuvamiwa na kuondolewa kwa mazishi? Kwa nini James Orengo alifukuzwa kwa mazishi? Number 1, Linda Mwananchi Factor. Yeye anaunga mkono Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ni maarufu katika chama cha ODM akishirikiana na Gavana James Orengo, Godfrey Osotsi, Caleb Amisi na viongozi wengine. Sasa hivi hamna umaarufu kwa Gladys Wanga, hakina hawa Nyikal, wakora wanatembea na wakora wengine. Linda Ground imepoteza umaarufu. Ndio maana walikuwa wanataka kumshambulia kwa sababu yeye aliondoka katika chama cha ODM. Sasa Edwin Sifuna aliweza kusababisha tofauti kubwa kushuhudiwa katika chama cha ODM kwa kuanzisha Linda Mwananchi, na imekubalika kwa ground na hamna yeyote yuko tayari kurudi nyuma. Akina Gladys Wanga, Junet Mohamed, akina Oburu Odinga wamezama na wakwende. Ndio maana walikuwa wanataka kumvamia na kumshambulia kwa mazishi, jambo ambalo liliweza kulazimisha waombolezaji kupiga makelele ili akaondolewa baada ya wakora, wahuni, majambazi kutaka kumvamia. Point number 2, kwa nini alivamiwa? Yeye mwenyewe aliweza kujitangaza kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Ikumbukwe ya kwamba sasa hivi Oburu Odinga ndiye anashikilia baada ya kakake hayati Raila Odinga kuaga dunia. Sasa hivi akapitishwa, kuna ukora, ujanja uliweza kufanyika kupitia mkutano wa SDC, a Special Delegates Convention, ambayo iliweza kuandaliwa hapa jijini Nairobi. Wakapitisha ukora hapa na pale, wakamweka wakamkalisha kiti Oburu Odinga pasipo fuata demokrasia ya chama, kwa sababu lazima watu wapendekezwe na kina nani wanataka kuwania kiti cha uongozi hasa kwa chama cha ODM kulingana na sheria za katiba humu nchini ama katika sheria za vyama humu nchini. Junet Mohamed akasimama mbele kwa mkutano ule akasema, leo tunamweka Oburu Odinga kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Ni akina nani wanamuunga mkono wainue mikono juu? Yaani ukora. Hakukuwa na demokrasia, watu wajitokeze wapambane kwa upigaji wa kura ambao unahusisha wajumbe wa chama cha ODM kitaifa, what we call NDC, National Delegates Convention, wajumuike pamoja ili waweze kumchagua nani mhusika, nani kiongozi wa chama cha ODM. Kwa hivyo wakati Orengo aliweza kujitangaza na yeye kwamba yeye ndiye party leader wa chama cha ODM, huenda hii iliweza kuleta sintofahamu hasa kwa Gladys Wanga, na yeye alikuwa kwa mazishi yale, akina Hawa Nyikal wala ambao wanaimba mambo ya two term, two term, wakasema lazima aondolewe kwa sababu angekabidhiwa kipaza sauti angezungumza ukweli halisi wa mambo, awavamie ODM ya kuimba two term na awazike katika kaburi la sahau kisiasa. Ndio maana wakaanzisha sarakasi na kumfukuza katika mkutano ule. What do you think? Je, kuondolewa kwa Gavana James Orengo kwa mazishi kunaweza kupunguza makali yake ya kisiasa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, Bonyeza kengele ili upate kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV tumekuweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.